Kazi kubwa iliyofanywa na watumishi. Kwa kweli kazi iliyofanyika mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, toka halmashauri hii ianzishwe, nimejaribu kupitia historia, nimejaribu kupitia miradi iliyotekelezwa mpaka leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yako imeweka rekodi. Halmashauri yako imeweka rekodi kwenye vitengo vyote. Watumishi wetu wameweka rekodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa umenipa nafasi hii, naomba niwatie shime watumishi wetu, niwape moyo. Mwaka huu tunaoanza tutie fora zaidi. Kwa sababu mwenyekiti, ukiangalia kwenye mapato tumevuka lengo zaidi ya bilioni 1.8. Ni fedha nyingi ambazo ni sawa na fedha zilizoenda kwenye miradi ya maendeleo. Sasa ni nani ambayo tunaweza tukashukuru zaidi ya jambo kama kubwa kama hili? Lakini la pili, tumeona vitengo vyote, miradi yao yote, fedha za pakazi zilizobaki ni ndogo kuliko fedha ya miaka yote iliyokuwa inabaki.
Binafsi pia mimi sikuwa na jambo jingine, ni kama waheshimiwa waliotangulia na hasa Mheshimiwa Tiboche. Mimi nilikuwa naangalia kwenye kitengo cha fedha, nikaona jinsi ambavyo mapato ya ndani yalivyokusanywa na mpaka imeenda mpaka 116%. Mimi nitumie fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kukupongeza wewe, kumpongeza mkurugenzi, waheshimiwa madiwani na watumishi wote wa halmashauri kwa kazi nzuri ambayo imefanya. Mimi sikuwa na kingine zaidi ya pongezi. Naamini kupitia makusanyo ya hivi basi halmashauri yetu itaweza kutekeleza miradi mpaka kule kwenye vijiji vyetu, mpaka kwenye kata. Na nimeona miradi zaidi ya 301 ikiwa imetekelezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema wenzangu, kweli baraza hili la leo kama ingewezekana ingekuwa ni sherehe kwa kazi ambazo zimefanyika. Nadhani hii pia ni shime hata kwa wale ambao wako nyuma yetu wanaobeza mafanikio ambayo yanafanywa na halmashauri ya Tarime DC.
Na kwa upekee kabisa nipongeze halmashauri yangu kwa sababu tumepata kuvuka goli kwa 16%. Mheshimiwa madiwani, naomba tujipigie makofi. Lakini kwa upekee kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, umefanya kazi kubwa kubwa ambayo umetuongoza pamoja na watumishi wa halmashauri hii. Sasa tunataka kuhamia kwenye jengo letu la halmashauri yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi sitakuwa mbali na wenzangu. Kitu tu cha kwanza ambacho naweza kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuanze upya na mambo mapya, kasi mpya na hali mpya tena, tuvuke zaidi ya hapo. Mimi namshukuru mwenyekiti pamoja na mkurugenzi, madiwani wote pamoja na halmashauri nzima pamoja na watumishi wetu. Tunapovuka mwaka tuvuke tukiwa salama kama hivi tulivyo, lakini tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Nashon Mchuma, ni diwani wa kata ya Gwitiryo, diwani wa halmashauri ya Tarime DC. Leo tulikuwa kwenye baraza la kufunga mwaka, na kwenye baraza hili la kufunga mwaka kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika. Halmashauri yetu imeweza kutekeleza miradi 301 ambayo miradi hii imeenda kwenye vijiji, kwenye kata na hata kwenye ngazi hii ya halmashauri. Lakini mbali na hilo pia tulijiwekea malengo ya kukusanya mapato ya ndani ambayo ilikuwa ni bilioni 7. Lakini kwa usimamizi mzuri wa madiwani ambao tupo na chini ya mheshimiwa wetu mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi na wataalamu, tumevuka malengo na tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi, lengo ilikuwa ni bilioni 7 935 na 400 milioni, lakini kwa kuvuka malengo tumeweza kukusanya bilioni 9 220 milioni 875 687 na senti 60, ambayo ni sawa na 116%. Kwa hiyo kimsingi fedha hizi ambazo zimevuka malengo zinaenda kwenye vijiji na kwenye miradi mbalimbali ya wananchi na ya muhimu, na ni nia yetu sasa kwamba tutaendelea kuimarisha makusanyo ya mapato ili halmashauri yetu ipate nguvu kubwa ya fedha na tutekeleze miradi mingi zaidi.
Jina naitwa Maro Chacha Maligiri, ni diwani wa kata ya Binagi. Mheshimiwa mwandishi wa habari, leo tulikuwa na kikao cha mwaka, kufunga mwaka, na katika kikao cha kufunga mwaka huwa kuna taarifa za utekelezaji wa shughuli zilizofanyika kwa mwaka mzima. Nimefurahi kabisa kwamba halmashauri yetu Imeweza kukusanya fedha zaidi kushinda malengo yaliyokuwepo. Awali tulikuwa tukusanye bilioni 7, lakini sasa hivi tumekusanya bilioni 9 na pointi. Kwa hali hiyo, napongeza sana wakuu wa idara na vitengo kwa kusimamia kazi ya ukusanyaji mapato. Nipongeze madiwani kwa kushirikiano wanaotoa, makusanyo yote hayo yamepatikana. Sasa la kukazia ni kwamba fedha hizo zilizopatikana ziende kwenye kata zetu, zitusaidie miradi ile ambayo ilikuwa ina changamoto, na sisi madiwani tushirikiane wote kwa kusimamia shughuli ziweze kwenda vizuri.
Kwa majina anaitwa Juma Matiko. Leo tulikuwa na mkutano wa baraza la madiwani la mwaka, na namshukuru Mungu kwamba halmashauri yetu kwa malengo tuliyokuwa tumejiwekea kwa mwaka wa 2022/23 tumevuka malengo ya bajeti. Na nishukuru Mungu kwamba kwa namna tunavyoongoza halmashauri yetu na watendaji walioko chini wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo kwa wananchi zinaenda. Nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Tarime Mwita Waitara Mwikwabe, lakini pia nimshukuru na mwenyekiti wetu wa halmashauri Simon Kilesi na mkurugenzi wetu ndugu Shati kwa namna wanavyoshirikiana kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inafanya kazi vizuri na inatimiza malengo yaliyojiwekea, kwa sababu mnaweza mkapanga malengo kama hamna umoja yasiweze kutimia. Kwa hiyo nishukuru kwa bajeti ambayo tulipitisha. Kila kata imeshapokea fedha, hakuna fedha inayodaiwa kwenye miradi yetu ya maendeleo. Mathalani tulipanga kwenye sehemu ya elimu, afya na maeneo mengine. Kwa hiyo najua maeneo hayo sasa fedha, kazi yetu madiwani ambao tunawakilisha wananchi majukumu yetu ni kuishauri halmashauri na kusimamia halmashauri na kuhakikisha kwamba fedha ambazo tumezitenga kwenye bajeti zinafika kwenye kata zetu, na wale waliopo kwenye kata zetu watumishi wanahakikisha kwamba hizo fedha zinatumika kama ilivyopangiwa kwenye baraza na kama tulivyoibua kwenye miradi yetu kwenye vijiji, ngazi zetu za vijiji na vitongoji.
Twende tukafanye kazi na tukasimamie.
Thamani ya fedha ili kusudi waheshimiwa na ninyi kwenye maeneo yenu muweze kutembea kifua mbele, kwa maana kwamba miradi inakuwa imetekelezwa kwa usahihi na kwa wakati. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendeleze ushirikiano, tuwe tunashauriana ili kusudi twende salama mwaka huu. Lakini pia ninajua mmetupongeza, tumevuka lengo la makusanyo ya mapato ya ndani, lakini pia nazungumza pia tusingeweza kufikia hapo bila ninyi, kwa sababu kuna vikwazo vingi tunavyokutana navyo, lakini ninyi mnasimama na sisi na mwisho wa siku tunafanikiwa.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.
Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.